Halmashauri ya Kibaha mji mkoa wa Pwani katika kukuza sekta ya mchezo wa soka imetenga eneo lenye ukubwa wa hekari 40 katika eneo la Mitamba, lengo ikiwa ni kujenga uwanja mkubwa wa kisasa ambao utatumika katika michuano mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Kauli hiyo imetolewa na mwenyekiti wa halmashauri ya Kibaha mji Mhe.Mussa Ndomba wakati wa hafla ya kufunga rasmi mashindano ya Kibafa Vijana Cup chini ya umri wa miaka 25 yaliyofanyika kwenye dimba la Mwendapole.
Tupo kwenye mchakato pia wa mwisho kukamilisha ekari 40 pale Mitamba ambazo tutawakabidhi Korefa ili wakabidhi chama cha mpira TFF, ikiwezekana AFCON ijayo wakitaka sema kujenga uwanja wajenge pale. Ekari 40 tumeshatenga. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge pamoja na halmashauri ya mji Kibaha pamoja na serikali kwa ujumla ikiongozwa na Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan imejipanga kuwasapoti vijana wote wa Kibaha, mkoa wa Pwani na Tanzania kwa ujumla kuhakikisha kwamba mpira wanacheza huku tukitambua michezo ni ajira.
Mheshimiwa mbunge sio ni leo tu, mara kwa mara tulishawahi kuchezeza sio zaidi ya timu 60 ambazo aliweza kutumia zaidi ya milioni 50 na pointi. Lakini sambamba na hili leo hii hapa ametoa zaidi ya milioni 6 katika mashindano haya kuhakikisha kwamba michezo inakuwa ndani ya jimbo letu la Kibaha mjini.
Kwa upande wake, katibu wa mbunge wa jimbo la Kibaha mji Saidi Mbecha amebainisha kwamba wameweza kusapoti mashindano hayo kwa kuchangia zaidi ya shilingi milioni 6.
Amefanya sehemu yake kwa kadiri alivyoweza, amedhamini kama mlivyosikia mashindano haya kwa gharama zote kwa 100%. Tunaomba salamu zetu hizi zimfikie, na sisi kama chama cha soka Kibafa tukishirikiana na Korefa, lakini pia ndio azma na mipango ya TFF kuhakikisha mpira unachezwa Kibaha, Pwani, lakini na nchi nzima.
Aidha, makamu mwenyekiti wa chama cha soka mkoa wa Pwani Korefa Mohamed Lacha hakusita kumpongeza mbunge wa jimbo la Kibaha mji kwa kuamua kudhamini michuano hiyo kwa 100%.
16 ambazo zimecheza kwa nidhamu, kwa ushirikiano mpaka leo tunavyohitimisha. Kama mlivyoona, fainali ilikuwa ni kati ya Chest Moka kutoka kata ya Kongowe pamoja na Umwerani kutoka kata ya Mkuza, na bingwa wetu mpya au bingwa wa kwanza kabisa msimu wa kwanza wa Kibafa Vijana Cup ni timu ya Chest Moka kutoka kata ya Kongowe.
Naye mratibu wa mashindano hayo Walter Mwemezi amebainisha kwamba lengo lao kubwa ni kuinua na kukuza mchezo wa soka hasa kwa vijana.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa mabingwa. Tulijiandaa kuwa mabingwa na kweli Mungu amesaidia tumekuwa mabingwa. Tunamshukuru sana kwa hilo.
Tunaye furaha kubwa leo kuchukua ubingwa wa mashindano ya Kibafa Cup ambaye yamedhaminiwa na Mheshimiwa mbunge. Mungu azidi kumbariki kwa kuinua vipaji vya vijana. Hakika Kibaha yetu sasa imeamka katika sekta ya upande wa michezo.
Mashindano ya Kibafa Vijana Cup iliyodhaminiwa na mbunge wa jimbo la Kibaha mji Sylvester Koka yametamatika kwa timu ya Chest Moka kuwa mabingwa na kuzawadiwa milioni 1, Umwerani mshindi wa pili kupata 500,000 na TP Pwani mshindi wa tatu kwa kupata seti ya jezi. Endelea kuifuatilia YouTube channel yetu Jembefmtz. Subscribe, comment, like and share.